Wote. Moja kwa moja nianze na kuangazia yale ambayo yamejitokeza katika magazeti. Mezani kwangu tayari na magazeti kadhaa, na gazeti la Uhuru limepambwa na taarifa ambayo inasema Rais Magufuli avunja bodi ya Muhimbili, amtimua mkurugenzi wa zamani, amteua mpya, atoa wiki moja mashine za CT scan, MRI zifanye kazi. Hapa hatakuwa na huruma na mtumishi asiyejali wananchi, awajulia hali Dr. Helen Kijo Bisimba na Beatrice Shelkindo. Lakini ubunge viti maalum wa Ivuruga Chadema, uongozi mzima Rukwa waachia ngazi, mawakala wake wa haha kudai malipo, na CUF nako si shwari, ni ubabe ubabe tu. Mbinu chafu kumpata spika mpya za bainika ni taarifa nyingine hiyo ambayo inapatikana ukurasa huu wa mbele. Lakini katika kurasa za ndani za gazeti hili kwa haraka, mbinu chafu kumpata spika mpya za bainika, taarifa hiyo inasema vita ya kuwania kiti cha uspika inazidi kupamba moto, ambapo baadhi ya wabunge wa upinzani kwa kushirikiana na wabunge wachache wa Chama cha Mapinduzi ambao ni wafuasi waliokuwa mgombea urais kupitia Chadema Edward Lowassa wanadaiwa kupanga mkakati wa kuunga mkono baadhi ya makada wa CCM. Habari za uhakika zilizonaswa na Uhuru jana zimeeleza kuwa tayari kikao cha kuweka mkakati huo kimeshafanyika katika hoteli moja kubwa iliyoko jijini Dar es Salaam. Kipindupindu cha bisha hodi mikoa 14 na Samia waonya watumishi ofisi ya makamu wa rais, asema watakaoshindwa kwenda na kasi wakae pembeni. Ukatili wa kijinsia wapungua kwenye masoko. Hilo ni gazeti la Uhuru ambalo naliweka kando. Gazeti la Mwananchi, bunge jipya mzigo zaidi, serikali ya awamu ya tano itakuwa na kazi ya kulipia gharama za kuongezeka kwa wabunge 36. Itahitajika kuongeza takriban shilingi milioni 10.8 kwa siku iwapo kila mbunge atalipwa shilingi 300,000. Taarifa nyingine inasema Dr. Magufuli atimua bosi avunja bodi Muhimbili. Kwa uchache tu, Rais John Magufuli jana alifanya ziara ya kushtukiza katika hospitali ya taifa ya Muhimbili ambako alishuhudia utoaji mbovu wa huduma na kuchukua hatua ya kuvunja bodi ya wakurugenzi wa hospitali hiyo na kumwondoa kaimu mkurugenzi wake Dr. Hussein Kidanto. Dr. Shein Maalim Seif wateta kwa saa 5 Zanzibar, na mkurugenzi wa habari wa Ikulu afungasha virago. Mikopo ya wanafunzi 40,836 tayari, na Klopp nilihisi nipo peke yangu. Na taarifa nyingine hapa, bibi harusi atoroka saa chache kabla ya ndoa Moshi. Taarifa zaidi ukurasa wa 3. Lakini Samatta, ubingwa ni zawadi kwa mama na baba. Ukurasa wa pili wa gazeti hili, Dr. Shein Maalim Seif marais wa teta Zanzibar, na bi harusi atoroka saa chache kabla ya ndoa. Kwa uchache tunasema bi harusi amezua gumzo mjini hapa Moshi baada ya kutoweka saa 3 kabla ya kufunga ndoa ambayo sherehe yake iligharimu shilingi milioni 7. Haya, utasoma zaidi pale ambapo utalikamata gazeti hilo la Mwananchi. The Citizen wao wameandika Shein na Seif wakutana kujadili mgogoro wa Zanzibar, lakini vile vile wafadhili wazungumza juu ya sheria ya mtandao. Hilo ni gazeti la The Citizen ambalo linaandika taarifa zake kwa lugha ya Kiingereza. Gazeti la Habari Leo, Magufuli ashusha rungu Muhimbili, avunja bodi, amuondoa mkurugenzi mkuu, ni baada ya ziara ya ghafla kama hazina. Taarifa zaidi ukurasa wa pili. Na hapa katika ukurasa wa mbele anaonekana kulia kwangu Rais John Magufuli akiwajulia hali na kuwafariji wagonjwa waliolazwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili wakati alipofanya ziara ya kushtukiza Dar es Salaam. Na picha ndogo kushoto, Rais Dr. Magufuli akikagua maeneo mbalimbali ya hospitali hiyo. Picha na Fred Maro wa Ikulu. Shein Maalim Seif wateta Ikulu. Taarifa hiyo ukurasa wa pili, nisome kwa uchache. Nasema Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein aliyekuwa mgombea wa nafasi ya urais wa Zanzibar kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM amekutana katika Ikulu ya Zanzibar na makamu wa kwanza wa Rais Maalim Seif Sharif Hamad aliyekuwa mgombea wa Chama cha Wananchi CUF katika uchaguzi mkuu uliofutwa. Taarifa za uhakika zilizopatikana hapa zimesema kwamba viongozi hao walikutana kwa mara ya kwanza tangu kumalizika kwa uchaguzi ulioacha utata visiwani chini ya mazungumzo yaliyohudhuriwa na viongozi wakuu wa staafu ambao ni wazee wanaoheshimika. Ikulu ya Zanzibar haikuwa tayari kusema lolote kuhusu mazungumzo hayo ambayo yamekuwa yakisubiriwa kwa hamu na wananchi wa Zanzibar kwa lengo la kujua mustakabali wa kisiasa na kumaliza joto la kisiasa lilodumu mara baada ya wananchi kupiga kura Oktoba 25 mwaka huu na baadaye kufutwa na tume ya uchaguzi ya Zanzibar ZEC. Ofisa mmoja wa Ikulu ya Zanzibar alithibitisha na kukiri kwamba mazungumzo hayo baada ya kuona msafara wa makamu wa kwanza wa rais ukiingia Ikulu, lakini hakuwa tayari kufafanua zaidi.
Wanafunzi lukuki wapata mikopo bodi ya mikopo. Msajili aonya uanzishwaji wa vyama vya siasa holela. Mfumuko wa bei waongezeka. Ni Ofisi ya Taifa ya Takwimu imesema mfumuko wa bei kwa mwezi Oktoba 2015 umeongezeka kutoka asilimia 6.1 ya mwezi Septemba hadi kufikia asilimia 6.3. Kuongezeka kwa mfumuko huo kuna maanisha kuwa kasi ya upandaji wa bei za bidhaa na huduma kwa mwaka ulioishia mwezi Oktoba 2015 imeongezeka ikilinganishwa na kasi iliyokuwako mwaka ulioishia Septemba, mwezi ulioishia Septemba. Kipindupindu cha ua 106 toka Agasti. Ni watu 106 wamekufa kwa ugonjwa wa kipindupindu nchini tangu kuibuka kwa ugonjwa huo Agosti mwaka huu katika mikoa 16, huku watu 7825 wakiripotiwa kuugua ugonjwa huo. Hilo ni gazeti la Habari Leo ambalo naliweka kando. Gazeti la Jamhuri, kishindo cha Rais Magufuli, mkurugenzi mawasiliano Ikulu apumzika, atarajiwa kutoa hotuba ya karne bungeni. Rais Magufuli. Na mashangingi warsha semina kupunguzwa, wananchi wapinzani wake kisiasa wamkubali. Saif CUF waanza kuunda serikali Zanzibar, na Samuel Sitta akalia kuti kavu. Wanawake 20 washoka waliotinga bungeni kwa kushinda majimbo wako hapo katika ukurasa wa mbele. Na katika kurasa za ndani gazeti hili la Jamhuri linaandika taarifa zake kwa mtindo wa makala, basi unaweza kukamata gazeti hili kusoma zaidi. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, Rais Dr. Magufuli aibuka Muhimbili, ajionea uchakavu wa vifaa tiba, ukosefu huduma, amlipia mgonjwa matibabu, avunja bodi, ateua. Taarifa zaidi ukurasa wa 4. Lakini CUF wazidi kung'ang'ania ZEC, wataka itengue uamuzi wa kufuta matokeo. Kurasa za ndani za gazeti hili, ukurasa wa 3, ukatili dhidi ya watoto, mama amuua mwanaye kwa kummwagia maji ya moto. Mtoto huyo wa miaka 5 alifanya kosa la kuchota kande jikoni. Tupate kuisoma kidogo hii mkasi, ni mkasa wa kusikitisha kidogo. Mtoto wa miaka 5 mkazi wa kijiji cha Kabwe, kata ya Kabwe, tarafa ya Kirando, wilaya ya Nkasi, mkoani Rukwa, Sofiana Juma amefariki dunia kutokana na majeraha ya kuunguzwa na mama yake kwa maji ya moto baada ya kutuhumiwa kuchota kande jikoni. Taarifa zilizofikia gazeti hili zinasema tukio hilo limetokea Novemba 3 mwaka huu saa 7 mchana, ambapo marehemu alikimbizwa katika kituo cha afya Kirando kwa matibabu na baadaye kufariki dunia. Mtuhumiwa wa tukio hilo amefahamika kwa jina la Omeri na Masumbuko. Mashuhuda wa tukio hilo ambao hawakutaka majina yao yaandikwe gazetini walisema wao ndio waliomchukua mtoto na kumkimbiza hospitali wakidai kushangazwa na ukatili uliofanywa kwa mtoto huyo. Haya ni Nkasi huko. Wana CCM 10 wajitokeza kumrithi Filikunjombe. Wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM jimbo la Ludewa mkoani Njombe leo watapiga kura za maoni ili kumpata mgombea ubunge wa jimbo hilo katika uchaguzi mdogo ambao utafanyika baadaye, ambapo jumla ya makada 10 wamejitokeza kuwania nafasi hiyo. 69 waugua kipindupindu Singida, 10 wafariki. Gazeti la Majira naliweka kando. Gazeti la Jambo Leo ni kushtukiza tu, Rais Magufuli aibukia Muhimbili kimya kimya, amsimamisha mkurugenzi, avunja bodi. Hujuma ya uspika. Vita kuwania kiti cha uspika inazidi kupamba moto sasa, baadhi ya wabunge wa upinzani kwa kushirikiana na wabunge wachache wa Chama cha Mapinduzi ambao ni wafuasi waliokuwa mgombea rais wa Chadema Edward Lowassa kuweka mikakati ya kuwaunga mkono baadhi ya makada wa CCM. Taarifa hiyo nilikuwa nimeisoma katika gazeti mojawapo ambayo limetangulia hapa. Wabunge watumia vyeti kuhalalisha ushindi CUF na nabii apewa maono juu ya Zanzibar. Niende kurasa za ndani za gazeti hili. Ukurasa wa pili, msajili asubiri NEC ugawaji ruzuku vyama vya siasa. Ofisi ya msajili wa vyama vya siasa imesema itatoa taarifa ya mchanganuo wa ugawaji wa ruzuku kwenye vyama mbalimbali vya siasa baada ya kupokea taarifa ya uwiano rasmi wa idadi ya wabunge kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC. Akizungumza ofisini kwake Dar es Salaam jana, msajili wa vyama hivyo Jaji Francis Mutungi alisema tayari ofisi yake imepeleka maombi ya kupatiwa taarifa ya idadi kamili ya wabunge. Wabunge watumia vyeti kuhalalisha ushindi. Ni siku chache baada ya tume ya uchaguzi Zanzibar ZEC kufuta matokeo ya uchaguzi. Wabunge wateule 27 wa Chama cha Wananchi CUF wamejitokeza wakiwa na rundo la vyeti ambavyo walipewa na wasimamizi wa uchaguzi ikiwa ni uthibitisho wa ushindi wao kisheria.
Naliweka kando, lakini pia kuna taarifa ambayo inasema mdogo wa Deo Filikunjombe ajitosa ubunge Ludewa. Gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, imekaa vibaya. Shein Maalim Seif wakutana kwa saa 4. Wakati huo pia katika habari picha tunaona upande wa kushoto Maalim Seif, upande wa kulia Dr. Shein, lakini hapo katikati kuna wawakilishi wateule 27 wa CF kwenye uchaguzi uliofanyika Oktoba 25 mwaka huu visiwani Zanzibar, kutoka Unguja na 9 kutoka Unguja na 18 Pemba, wakionyesha fomu zinazowatambulisha kuwa ni washindi wa uchaguzi huo kwenye majimbo waliowania nafasi hizo. Wizara 8 kufyekwa na Magufuli atimua mkurugenzi Muhimbili. Piga kurasa za ndani za gazeti hili, taarifa ambayo hatujaisoma katika magazeti yaliyotangulia ni swala la wizara 8 kufyekwa. Siku chache baada ya kufuta safari za vigogo nje ya nchi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli amekusudia kufyeka wizara 8 miongoni mwa 28 zilizopo sasa ili kubana matumizi, Tanzania Daima imedokezwa. Hata hivyo, Dr. Magufuli ni sehemu hatua hiyo ya Dr. Magufuli ni sehemu ya utekelezaji wa ahadi alizotoa kwa wananchi wakati akijinadi kwenye kampeni zake za kuwania urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM kwamba atapunguza ukubwa wa serikali kwa kuunda baraza dogo la mawaziri. Haya, nigeukie kurasa za michezo na burudani katika magazeti haya. Nikianza na gazeti la Tanzania Daima. Tanzania Daima wameandika Lowassa safi sana Samatta. Kauli ya Lowassa asema safi sana Samatta, Malinzi amsie ageuzie makali Stars. Na Dr. Magufuli msikie Suleiman Nyambui. Gazeti la Jambo Leo, Simba yavunja ndoa na ya Serunkuma na Lowassa Malinzi wa wapa tano Samatta na ulimwengu. Kombe la dunia laongeza watoto wa Afrika ya Kusini. Tuisome hii kidogo. Mashindano ya kombe la dunia ya 2010 yaliyofanyika nchini Afrika Kusini yamechochea ongezeko la idadi ya watoto wa kiume waliozaliwa nchini humo miezi 9 baada ya mashindano hayo kuanza. Kwa mujibu wa taarifa iliyochapishwa katika jarida la N Human Development ilieleza taarifa hiyo. Kiwango cha wavulana waliozaliwa katika kipindi hicho kilikuwa kikubwa kati ya mwaka 2003 na 2014. Gazeti la Majira wao wameandika Samatta ulimwengu sasa wahamishia makali Stars, wanakwenda kambini siku mbili baada ya kuisaidia klabu yao ya TP Mazembe kutoa ubingwa wa Afrika. Simba waiwekea ngumu Yanga kwa kesi. Gazeti la Jamhuri, usiyoyajua kuhusu Cristiano Ronaldo yako hapa. Miaka 26 tangu kifo cha Franco Luambo Makiadi, utasoma makala hiyo. Gazeti la Habari Leo michezo, Kibadeni kocha Kili Stars na Samatta asanteni wa Tanzania, Mourinho kutema wachezaji mizigo. Gazeti la The Citizen wao wameandika Kili Stars yapangwa kundi la kifo. Ni timu ya soka ya Tanzania Bara, Kilimanjaro Stars. Gazeti la Mwananchi, Samatta ubingwa ni zawadi kwa mama. Nisome hii kidogo. Anasema mshambuliaji wa TP Mazembe Mbwana Samatta amesema medali yake ya ubingwa wa ligi ya mabingwa na ufungaji bora wa Afrika ameitoa kwa baba na marehemu mama yake. Katika fainali hiyo TP Mazembe ilishinda jumla mabao 4-1 dhidi ya USM Alger katika mchezo wa kwanza uliochezwa nchini Algeria. Mazembe waliibuka na ushindi wa mabao 2-1 yaliyofungwa na Samatta na Rainford Kalaba kabla ya kupata ushindi wa mabao mawili yaliyofungwa na Samatta na Roger Asare mjini Lubumbashi juzi. Gazeti la Uhuru, Samatta gumzo Afrika, ndivyo ambavyo wanaandika. Basi nami natia nanga katika asemavyo magazeti.